Anastahili Mungu amjibu tu. Haleluya. Lakini hapa Biblia inasema Mungu anatafuta watu kama hao wenye roho ya toba, akae nao, atembee nayo, atembee na watu kama hao. Haleluya. Kwenye huduma atembee na watu kama hao, anayejinyenyekesha kwamba Mungu, kwenye hili naomba uniongoze, kwenye hili mimi siwezi, mimi sijui namna ya kutenda. Haleluya. Lakini kuna watu unakuta wanaanguka kwa sababu ya kutokuwa na ile roho ya toba. Wengi wanarudi nyuma kwa sababu ya kutokuwa na ile roho ya toba. Mungu anatafuta watu wenye mioyo ya kunyenyekea, mioyo ya utii, mioyo kama hiyo ndani ya kanisa imepungua sana, ni chache sana ndani ya kanisa. Haleluya. Roho ya utii Mungu anaitafuta, anawatafuta watu wanyenyekevu ambao anahitaji watu kama hao akanao, sio wakae tu mahali pa juu. Haleluya, haleluya. Anataka kae palipoinuka, mahali palipoinuka. Haleluya. Hivi unaonaje unakaa na Mungu? Tukaketi naye. Hebu huyo wimbo. Haleluya. Unaketi naye mahali pa juu, yaani unaringa naye, unatembea naye. Haleluya. Ukiwa kazini uko na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kumejaa roho ya toba, ndani yako kumejaa roho ya unyenyekevu, kumejaa roho ya utii. Haleluya. Ni watu ambao Mungu anawatafuta sana, ni adimu hawa. Hizi nyakati za kinabii. Sema, hata mimi na shida gani? Nikienda pale shida upako. Haleluya. Watu mafuta. Haleluya. Na kwa kitu cha Mungu. Mungu anaangalia utii wako, unyenyekevu ulionao kwake, unyenyekevu ulionao madhabahuni mwake, kwenye huduma aliyokupa. Anaangalia jinsi gani unanyenyekea, jinsi gani umekuwa mtii. Haleluya. Uliwahi kuona mtu ndani ya kanisa unamuona Mungu pole pole tu ukimwangalia hana. Haleluya. Lakini unajikuta baada ya muda Mungu anamuinua, anakuwa kiongozi fulani, anakuwa askofu fulani. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu Mungu huwa anapowapata watu kama hao, anataka wakuze, hawainue yeye. Sio kwamba wao wajiinue, hapana. Anataka yeye hawainue, hawatoe kutoka mavumbini, hawaketishe pamoja na wakuu. Haleluya, haleluya. Mungu aachilie roho ya toba ndani ya kanisa. Mungu aachilie roho ya unyenyekevu ndani ya kanisa. Haleluya. Hiyo roho ambayo watu wachache ikiwafaa
Kama kipofu Bartimayo,
itaambukiza kanisa zima.
desperate
Kwa nini? Kwa sababu yule ambaye hataki unyenyekevu,
the woman, only if she could touch the garment, only if she could touch
ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani ya yule Mungu
that desperation, that the deer pant for the streams of water, we pant after
ambaye yuko na wewe, ambaye unakaa naye mahali pa juu.
express that if you really, really want it bad, that the new fresh anointing for the new this
Haleluya.
Kwa hiyo Mungu anatafuta watu kama hao, watu wanyenyekevu.
Niguse tena.
Haleluya! Sio watu wenye kiburi. Ukitaka kumwambia
Upako wa leo, upako mpya, fresh, mafuta mabichi.
kiburi kimejaa.
Oh, niguse tena.
Haleluya.
Sitaki
Mungu anatafuta watu wanyenyekevu, Na hao watu wanyenyekevu anataka akao nao, akae na hao watu, akae mahali pa juu, akutoe mahali pa chini, pale ambapo watu wamekudharau, watu wamekutukana, Lakini ndani ya moyo wako unapokuwa na ile spiriti ya unyenyekevu, anakuinua, anakuweka mahali pa juu.
yateremke hapa. Uniguse.
Haleluya, haleluya, haleluya kanisa! Kwa kuwa tumeipokea, kwa kuwa tunaipokea hiyo roho ya unyenyekevu, Mungu atatuweka mahali pa juu. Haleluya! Mungu atakuweka mahali pa juu katika jina la Yesu. Mungu ataiweka kanisa mahali pa juu katika jina la Yesu. Haleluya! Unapokuwa na hiyo roho ya unyenyekevu, haijalishi maadui wapange vita ya aina gani. Nataka nikwambie, Bwana atapigana kwa ajili yako. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umekaa na Mungu aliye hai. Ndani yako unatembea na Baba, unatembea na Baba yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hivi ukikaa na baba yako ambaye ni baba, ni mheshimiwa wa nchi, haleluya, umekaa naye, haleluya, hamnaga anayekugusa. Kwa nini? Hebu mguse mtoto wa rais, nenda ukamwonee. Haleluya, taona cha moto. Haleluya. Kwa hiyo unapokuwa na unyenyekevu, moyo wa kushuka, Baba anakaa pamoja na wewe, Mungu anatembea pamoja na wewe. Wakijiinua maadui, yeye anawatawanya, anawatawanya. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu mpiganaji wako ni Mungu pekee. Unapokuwa na roho ya unyenyekevu, vita vyako vyote umemkabidhi yeye. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Anatafuta watu kama hao ambao siku hizi za leo wamepungua sana ndani ya kanisa. Kila mtu amekuwa akijiona wa yeye ni mheshimiwa, yani unajua sio muulize, lakini ndio hivyo. Haleluya! Unyenyekevu. Bwana anatafuta watu watiifu, ambaye unajua mtu mtiifu ni rahisi sana. Waulize watumishi wa Mungu, wanajua mtu mtiifu unakuta anapokea jumbe za Mungu na hata Mungu anamsemesha. Kwa nini anamsemesha? Kwa sababu anajua huyu nikimsemesha jambo hili hatanitii, nikimwambia moja mbili tatu hatanisimamia hili jambo, hatanichukulia kwa unyenyekevu.